Tamko langu leo linafungamana na mmomonyoko wa maadili katika lugha, mfumo wa kutoa mawaidha na uwasilishaji wa hutuba na mada mbalimbali katika mihadhara mbalimbali na katika hafalati mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwaeleza maimamu, makhatibu, walimu wa madrasa, mashekhe, watu wanaotoa mihadhara mbalimbali ya kidini ambao wanafanya kazi kubwa sana. Watu wote hao niliwataja, kazi yao ni muhimu na ni kazi kubwa sana, lakini waangalie mfumo wa lugha katika shughuli zao wanazozifanya za kutoa mawaidha, za kutoa mihadhara, za kutoa hutuba mbalimbali katika shughuli mbalimbali za Kiislamu. Kutumike mfumo wa lugha yenye maadili, yenye maelekezo mazuri, yenye kumfanya anayesikiliza aone anaawidhishwa na yule mwenye kutoa mawaidha kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Anaambiwa Mtume, lakini matumizi ya aya hii ni kwa ajili ya watu wote, kwamba lingania ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Alichotanguliza Mungu hapa kwanza ni hikma, kisha akaleta neno mawaidha mazuri. Hii kuonesha kwamba katika nyadhi zetu, hotuba zetu na katika mihadhara yetu kutangulizwe hikma kwanza, lugha iwe ni lugha ya staha yenye kumvutia mtu, yenye kumfanya anayesikiliza avutiwe na yule mwenye kumlingania, na yule ambaye si Muislamu aweze kuvutika kuingia katika Uislamu kufuatana na lugha ilivyokuwa laini na lugha ya mulatafa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu, na ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.